Shika waziri mkono wake, nikamshikisha kwenye mwili wangu, akaanza kunichezea pale. Nikapeleka mkono wangu kuupitisha kwenye maji, nikahakikisha kabisa nimebana kabisa mazingira yake ya kiume na kuhakikisha kwamba yuko vizuri. Kwanza alinikata stimu, mimi nimezoea matango pori, alafu yeye anakuja ananilisha bamia ka. Kwa kweli vibe lote liliniisha. Nikakumbuka pale sijaenda kula raha, nipo kazini. Basi nikajitahidi aone nampenda mwenyewe, nikaanza kujibalaguza pale. Tukatoka kwenye sinki, nikamfuata pale alipokuwa, nikamfuta maji, kisha tukapanda kitandani. Nikahakikisha kabisa kwamba yani huyu leo mbona atapata cha mtema kuni, ni cha usiku. Je, baada ya kufika kitandani atafanikiwa kuweza kumwekea hiyo sumu? Endelea kuona mimi. Hii ni Love Zone ya Kiss FM, ni Night 86. Okay, yes. Sasa tatizo likaja ni wapi? Nikasema sio tatizo kwa sababu tayari tuko tushafika kitandani na shughuli imeshaanza. Kama shughuli imeshaanza, mimi kazi yangu ni nini? Kazi yangu ni kumwekea waziri hii sindano ya sumu. Namwekeaje? Nilichoamua cha usiku mimi katika purukushani za hapa na pale wakati tunafanya mapenzi, niliamua kumuonesha ufundi wangu wote ambao mimi naujua. Sikutaka hata ashtuke. Na pale ambapo niliona hii ndo sehemu sahihi kabisa ya kuweza kumwekea hii sindano ya sumu au kumchoma, ni pale ambapo yeye atakuwa anafika mshindo, pale ambapo yeye atakuwa anafika kileleni. Nikaamua kumnogesha, nikamnogesha baba wa watu paka na mvi zake akaanza kuniita bebi. Jamani, bebi tena? Oh, kiukweli wakati nataka tukufika mshindo, pale pale nilimwongezea mauno ili aweze kumaliza. Alipokaribia tu pale pale nikamdunga sindano yenye sumu kwenye paja lake. Maskini waziri hata hakushtuka moyoni. Nilimwonea huruma, maana si muda hatoliona tena hili jua la daa na vimwana kama sisi hatotugusa tena. Kifupi kabisa, hatoniona tena. Yani hapa ndipo ilikuwa safari yake ya mapenzi ya mwisho kabisa. Labda kama hizi siku mbili tatu anaweza akafanya tena, maana alionekana ni mroho kweli waziri huyu. Oh, ilikuwa ni tatizo kweli. Ng'ombe hazeeki maini, na hapo bado anakwambia eti ananivutia kasi, eti anataka tena arudi. Huyu mzee jamani, ilikuwa ni balaa. Alipomaliza nilitoka nikaenda kuoga, kisha nikarudi nikavaa nguo nikajipamba, maana niliambiwa kwamba kwa waziri ni kumaliza shughuli na kuondoka, ukimpagawisha atakuita tena siku nyingine. Basi mkuu pale alipiga simu kwa mlinzi wake mkuu, alimjulisha tayari kwamba tushamaliza. Basi muda huo huo nimekaa zangu kitandani nishajipamba. Ukiniona utanitongoza tena, hutojua nimetoka kukupa mwili wangu waziri, eh? Akaniuliza umeolewa? Nikamwambia ningeolewa ningekuwa hapa sasa hivi, si ningekuwa na mume wangu huko. Nimeolewa na nani sasa waziri? Hivi nimeuliza swali la kijinga. Tatizo umenichanganya sana na mahaba yako. Mbona kawaida tu mheshimiwa. Hapana, wewe ni kiboko, unayeweza. Hivi unaitwa nani vile? Du, yani ushamaliza mambo yako yani. Alafu ndo unaniuliza naitwa nani? Ndo unaniuliza jina kweli?
Akia nani, ni balaa kweli. Unajua binti, una bahati sana. Kwa nini? Wenzako hawapati nafasi ya kuongea na mimi kabisa. Kwa nini mimi? Kwa sababu wewe ni mzuri, alafu unajua sana mapenzi. Tulipiga stori mbili tatu, kisha akanipatia pesa za malipo ya shughuli yangu niliyotoka kuifanya. Ilikuwa ni kama milioni 3 hivi. Alinipatia akaniambia, hii ni milioni 3, shika. Alinipa bahasha iliyokuwa na hela ndani yake, zote zangu. Niliuliza pale kwa mshangao sana, yani milioni 3 kwa shughuli ile tu ndogo? Akaniambia zote hizo ni zako na sio wote na walipa hivyo, umenifurahisha sana. Aliongea huku ananipapasa kidogo pale. Nikamwambia asante. Muda uliingia kidogo baada ya kupiga piga zile story, lakini kuna muda fulani hivi aliingia, akainuka akanipatia busu, waziri, huku nimeshika kibunda changu cha pesa. Sinaelewa vile ambavyo mimi napenda hela. Nikamuuliza, au nilale hapa? Waziri aliongea kwamba baada ya kunikisi na kuniuliza ile maswali, mimi nikaamua nimuulize sasa swali, au nilale hapa? Lakini wakati nataka tukuulize hilo swali, ye mwenyewe akaniuliza tena, au lale hapa? Kwa tukajikuta kwa wakati mmoja tunataka kuulizana swali moja, lakini la kwake likatangulia, mimi ikabidi ninyamaze. Waziri aliongea, nilishtuka kweli. Nilitamani kulala, ila tatizo nishamchoma sindano ya sumu. Hapo nawaza, je, nikilala akizidiwa sijaondoka wakijua hawa walinzi si wataniingilia kinyume na maumbile bila hata kinga, hawa jamaa walivyo na sura mbaya kwanza. Nikabaki njia panda, nikubali au nikatae? Maana nikikubali dau litaongezeka, na ninavyopenda hela mimi Chausiku. Lilikuwa ni balaa na ni balaa balaa na nusu. Je, Chausiku atakubali kulala ama itakuwaje? Yuko ndani ya chumba cha mheshimiwa mle ndani, mambo yashakuwa mambo. Waziri anataka aendelee kubaki. Endelea kuwa na mimi. Hii ni Night 86, naitwa Pido Montana. Chausiku ameshamchoma sindano waziri, lakini alipokuwa anataka kutoka tu, waziri anamwomba alale. Itakuwaje? Ilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Yani Chausiku kama ungempima moyo wake muda ule, kiukweli moyo wake ulikuwa na kasi kubwa sana, yani mapigo ya moyo yalikuwa ni hu, hu, hu. Unajua nikisema nikatae wangenitilia mashaka pia. Wangejiuliza kwa nini nimekataa, na wakati mimi kazi yangu ni ile na sijaolewa. Yani sababu za kuweza kukataa kulala mpaka asubuhi ilikuwa ni nini? Wakati kulala na waziri mpaka asubuhi ningekuwa na uhakika wa kuondoka na milioni kadhaa asubuhi, nikiacha hizi 3 nilizokuwa nimepewa kwa show ya dakika chache tu. Hapana waziri, unajua sipo kama unavyonifikiria. Naishi na mama, ni mkali sana. Niliongea huku nikijitengenezea sura fulani hivi ya huzuni sana usoni. Oh, pole binti, aliongea huku akionekana kunihurumia sana. Nami nikatumia huo huo muda kuyatafuta machozi, na yalipo miminika jicho likavuta hisia nzuri sana kuwakumbuka ndugu zangu waliotangulia mbele za haki. Nikamkumbuka mama yangu na wadogo zangu walivyokufa, na walivyokufa kifo kibaya siku ile ya mvua, na baba yangu aliyesombwa na maji akitoka kuokota makopo.
Ilikuwa ni mafuriko makubwa sana ambayo kiukweli siwezi nikayasahau katika maisha yangu. Machozi yalinitoka cha usiku, nikatia huruma kweli yani. Waziri akasimama na taulo lake akanisogelea, kisha akanikumbatia, akampa ishara yule mlinzi anipeleke. Moyoni nikasema mambo si ndio haya. Basi nikajipongeza vizuri sana kwa akili niliyoitumia pale. Baada ya hapo nikaongozana na yule mlinzi, akabonyeza kama kawaida kuingia